Kumwomba Mungu, lengo kubwa ni kuomba Mungu aharibu na Mungu atufungue kutoka kwenye hivi vifungo, kutoka kwenye vyanzo vyote viovu, maagano na mikataba iliyoko kwenye hiyo maeneo. Mungu aweze kutufungua na kutuweka huru kabisa, lakini aweze kutuunganisha na yeye ambaye ni chanzo cha mema, chanzo cha amani, chanzo cha furaha, chanzo cha uzima, chanzo cha afya njema, chanzo cha ustawi na mafanikio ya kweli, chanzo cha kudumu na chanzo cha milele. Haleluya! Chanzo cha uzima ambaye ni Mungu wetu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tumesikia neno lako, tumetambua ya kwamba wewe kama Baba ni chanzo, ni chanzo, na kupitia wewe kama chanzo tunapokea, tunapata mahitaji yetu, unaturekebisha katika jina la Yesu. Tunakutambua kwamba yote yaliyo mema yanatoka kwako. Baba wa mbinguni, mara nyingi tumeita Baba, lakini pasipo kumaanisha katika kweli na katika roho. Tumetaja tu kama baba wa kawaida, hatukutaja kwa ufahamu na maarifa. Tunaomba tusamehe, tunaomba turehemu. Mara nyingi hatukukupa nafasi kama Baba kutenda kazi kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu tunakuomba utusaidie sasa. Kama Baba, wewe ni mwanzilishi, wewe ni chanzo, wewe ni mwanzo wa yote, wewe ni mwanzo wa yote. Lishe zote zatoka kwako, ulinzi wote watoka kwako. Tunakutukuza Baba, uliye pia mfalme, uliyekuwa mfalme, uliyekuwa Bwana, uliye Bwana na mfalme na Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu tunaomba turehemu, tunaomba tutakase pale ambapo kwa kujua na kwa kutokujua tumeunganika na Ibilisi kama chanzo cha maisha yetu, kama chanzo cha amani yetu, kama chanzo cha furaha zetu, kama chanzo cha uchumi wetu, kama chanzo cha fedha zetu, kama chanzo cha mahusiano yetu, kama chanzo cha imani yetu, kama chanzo cha misimamo yetu, kama chanzo. Baba wa milele, tunaomba uturehemu pale tulipokosea, tukampa nafasi shetani kuwa chanzo, na kwa hiyo mambo mabaya, mambo maovu yakatupata. Katika jina la Yesu tunaomba tusamehe, tunaomba tutakase, tunaomba toba, tunaomba rehema pale ambapo wale wahenga, baba zetu, mama zetu, katika jina lako, katika jina la Yesu tunaomba Bwana, tunaomba rehema kwa ajili yao, kwa ajili yao hao wahenga ambao walifanya miungu, walifanya mizimu, walifanya vitu ulivyoviumba kuwa vyanzo vya maisha yao, wakafanya maagano, wakafanya mikataba, wakaviabudu, wakavitukuza kwa ujinga na kwa kutokujua. Lakini Mungu, tumepata maarifa, tuko mbele zako kwa maarifa haya, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi hizo, tunaomba msamaha kwa ajili ya uovu huo. Sante Mungu wetu na sante Baba yetu wa mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba utuingizie Roho wako Mtakatifu, utuingizie Roho wako Mtakatifu, na huyo Roho akatutenganishe, akatutenganishe, akaharibu vyanzo vyote vilivyo viovu, vyanzo vyote vya mabaya, vyanzo vya mateso, vyanzo vya magonjwa, vyanzo vya vifo, vyanzo vya umaskini, vyanzo vya mafarakano, vyanzo vya hasara, vyanzo vya kukataliwa, vyanzo vya mikwamo, vyanzo vya kushindwa, kurudi nyuma, vyanzo vyote vya uharibifu kwenye maisha yetu. Tunakuomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo ukaviharibu sasa, vikaharibiwe sasa, vikaangamizwe sasa, vikateketezwe sasa. Wewe chanzo, kwa jina la Yesu, I don't care, bila kujali jina lako, mahali ulipo, nguvu zako na uweza wako, maagano ulio nayo, uhalali ulio nao, ninakuijia kwa jina la Yesu, ninakuijia kwa damu ya Yesu, ninakuijia kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakuijia kwa neno la Kristo, ninakuijia kwa jina la Yesu. Wewe chanzo, wewe chanzo, popote ulipo, kwenye familia yangu, pande wa baba yangu, pande wa mama yangu, popote ulipo, Popote ulipo, pande wa mke wangu, pande wa mume wangu, popote ulipo, wewe chanzo, wewe chanzo cha uovu, chanzo kiovu, chanzo kibaya kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, leo leo ninakuharibu, ninakuharibu kwa damu ya Yesu. Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa haribu, haribu hivyo vyanzo. Haribu vyanzo vya mambo mabaya yanayoendelea kwenye maisha yako. The prayer is very simple. Sala iko rahisi sana, maombi yako rahisi sana. Kama kuna mambo mabaya, kama kuna mambo maovu kwenye nyumba yako, kama kuna mambo mabaya yanaendelea kwa afya yako, kama kuna mambo mabaya yanaendelea kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, si ndio saa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, hii ndio saa. Piga hivyo vyanzo vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga hivyo vyanzo vibaya, tunapiga hivyo vyanzo vibaya, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita majeshi ya mbinguni, tunaita jeshi la mbinguni, tunaita jeshi la mbinguni likatusaidie. Malaika wa Bwana washuke mahali hapo wakatusaidie. Wale malaika waliopigana upande wa Bwana, wale malaika waliomsaidia Yoshua, wale malaika walioenda kupiga majeshi na kusambaratisha vile vyanzo vibaya, tunawatuma leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawatuma leo, tunawatuma leo, popote kilipo hicho chanzo, popote kilipo chanzo cha umaskini, chanzo cha kukosa pesa, chanzo cha biashara yako kufa, chanzo cha taaluma yako kufa, kwa jina la Yesu Kristo, piga, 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 piga hivyo vyanzo, piga hivyo vyanzo, piga hivyo vyanzo, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ametuletea, Mungu wetu ni Baba, Baba yetu ni chanzo chema. Kwa jina la Yesu Kristo anasema piga vyanzo vyote vibaya. Mimi peke yangu ndiye chanzo kwenye maisha yako, mimi peke yako ni chanzo kwenye familia yako, mimi peke yako ni chanzo kwenye biashara, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako. Kwa hiyo sasa nataka piga, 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 kausha, kausha vyanzo vivyo, kausha, kausha hizo chemi chemi za ubaya, kausha hizo chemi chemi zao, kausha hizo chemi chemi za uovu, chemi chemi za uovu, kausha, kausha, kausha. Piga, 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 piga. Tunapiga, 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 tunapiga hivyo vyanzo vibaya, vyanzo vya mambo mabaya, vyanzo vya uharibifu, vyanzo vya mauti. Wanatafuta kukuua, wanataka ufe kabla ya wakati wako. Hivyo vyanzo vya mauti, piga, piga, piga kwenye familia yako, kwa baba yako, kwa mama yako, piga, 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 piga popote walipo kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga wewe, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekupa neema hii, Mungu ametupa neema hii siku ya leo. Tunawararua, tunakausha hivyo vyanzo, kausha, kausha kama unavyokausha chanzo cha maji, kama vyanzo vya maji vinavyokauka, kama vyanzo vya maji vinavyokauka, kauka, kausha, kausha leo, kausha leo, kausha leo, kausha, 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 kausha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Piga hivyo vyanzo vibaya, vyanzo vibaya upande wa ukoo wa baba yako, upande wa ukoo wa baba yako, ziko tabia mbaya, yuko maskini wa kifamilia, yako magonjwa ya kifamilia, vyanzo vicho, chanzo, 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 chanzo cha hayo magonjwa ya kifamilia, chanzo cha hayo mateso ya kifamilia, chanzo cha hiyo mikosi ya kifamilia, chanzo cha hayo mateso ya kifamilia. Piga hicho chanzo, piga hicho chanzo cha umaskini, piga hicho chanzo cha kutokuolewa, piga hicho chanzo cha kutokuoa, piga hicho chanzo cha vurugu kwenye ndoa, piga hicho chanzo kinacholeta vurugu kwenye ndoa, piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu Kristo tunaendelea kupiga vyanzo popote ulipo, popote ulipo unafuatilia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko na wewe papo hapo hapo ulipo. Amini tu, amini, twende pamoja, amini, twende pamoja popote ulipo msikilizaji wetu, popote unapotusikiliza, popote unapotusikiliza, popote unapofuatilia maombi haya, yote yanawezekana kwa imani. Popote ulipo, Yesu yupo, Yesu yupo. Omba kwa jina la Yesu, piga vyanzo vya matatizo, piga vyanzo vya matatizo, vyanzo vya matatizo kazini kwako, piga vyanzo vya matatizo kwenye kazi yako, hapo kazini kwako, hapo kazini kwako, piga vyanzo vya migogoro kazini, piga vyanzo vya kukataliwa, piga vyanzo vya mafarakano kwenye ndoa yako, piga, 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 piga kwa neno la Kristo. Tunapiga, tunabomoa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Piga hao nyoka, piga hao nyoka, piga hao nge walioko kazini kwako, piga hao nge walioko ofisini kwako, piga hao nge walioko kwenye biashara yako, piga hao nge walioko kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, chumbani kwako. Piga, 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 piga walioko ndani yako, kwenye nafsi yako, walioko kwenye mwili wako, piga sasa kwa jina la Yesu Kristo. Piga, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Tunaye Bwana anayetutetea, anatutetea, Anatupigania, anapigana nao, anapigana nao. Mwambie Bwana apigane na hivyo vyanzo, mwambie Bwana apigane na hivyo vyanzo. Hao malaika wa Bwana wapigane na hivyo vyanzo, pigana na hivyo vyanzo. Viko vingi, vilivyoko angani, vilivyoko nchi kavu, vilivyoko baharini, vilivyoko kuzimu. Wewe chanzo, popote ulipo, sema na hicho chanzo, sema na hicho chanzo, sema na hicho chanzo, sema na hicho chanzo cha hiyo shida yako, sema na hicho chanzo cha hiyo shida, sema na hicho chanzo, sema, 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 sema nacho. Wewe waambie, sema nacho, mwambie wewe chanzo, wewe chanzo. I don't care who you are. Sijali wewe ni nani, sijali uko wapi wewe chanzo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakutungua, ninakubomoa, ninakubomoa. Bomoa hicho chanzo kwenye ulimwengu wa roho. Piga, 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 piga hicho madhabahu, piga hiyo madhabahu ambayo ni chanzo, piga hicho kiringe, piga, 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 piga contact zao, piga contact za hivyo vyanzo, piga contact zao, piga contact zao. Ya pa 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 pa, moto unapita, peleka moto, peleka moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kama nyumba inavyowaka, washa moto makazi yake, washa moto hicho chanzo kiteketee, kinateketea, kiko jangwani, kinateketea huko majangwani, kinateketea huko porini, kinateketea huko baharini, kinateketea huko angani, kinateketea kwenye ardhi, kinateketea kwenye nyumba yako, kinateketea kazini kwako, kinateketea ofisini kwako, kinateketea hicho chanzo, chanzo cha matatizo, chanzo cha mikwamo, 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 chanzo cha kile unachokifanya kifanikiwi, chanzo cha kila unachokifanya. Kwa jina la Yesu Kristo, kile unachoshika hakishikiki, ukishika hiki hakishikiki, ukifanya kile hakifanyiki. Kwa nini? Kuna chanzo, kuna chanzo. Peleka moto kwa hicho chanzo, piga. We don't care, hatujalishi jina la hicho chanzo. Kwa jina la Yesu Kristo tunapiga, tunapiga na majina yake, tunapiga, tunapiga, piga kwa jina la Yesu Kristo. Piga vyanzo vyote, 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 piga vyanzo vyote. Kausha, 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 pasua, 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 pasua hivyo ambavyo ni vigumu tunavikausha, kausha, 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 kausha hao mapepo, kausha hao mizimu, kausha hao misukule, kausha hao vinyamkela, kausha hao majini mahaba. Piga, piga hivyo vyanzo, piga hivyo vyanzo kwa majina yao tunawapiga. Piga hicho chanzo, huo uchawi, huo uganga, huo ushirikina, hizo ilizi, hizo tunguri, hizo tunguri zao, piga, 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 piga hizo tunguri, piga hizo tunguri, piga kwa jina la Yesu Kristo. Pa pa pa, endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, piga, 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 pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukapasua, wamalize leo, maliza, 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 kwa hasira, kwa hasira kabisa, kwa hasira kabisa, kwa hasira kabisa. Chanzo cha mateso kwa watoto wako, chanzo cha mateso kwa wajukuu zako, chanzo cha mateso kwa vijana wako, vijana wako wa kike, vijana wako wa kiume, chanzo cha mateso kwa mke wako, chanzo cha mateso kwa mume wako, chanzo cha mateso kwa baba yako, chanzo cha mateso kwa mama yako. Oh, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Chanzo cha magonjwa, piga hicho chanzo cha magonjwa, piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Sema wewe chanzo, ninakupiga, ninakupiga wewe chanzo cha magonjwa, ninakukausha, ninakukausha. Chanzo cha kifo, chanzo cha vifo kwenye familia, ninakukausha. Chanzo cha umaskini, ninakupiga, ninakukausha. Ninapiga, piga hicho chanzo, piga hicho chanzo, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga, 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 piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Yaka pa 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 yaka papa, yaka papa, yaka papa, yaka papa. Peleka moto, wape moto wale, peleka moto kwenye hicho chanzo. Vyanzo vyao vinawaka moto, vinawaka moto sasa, vinawaka moto, vinawaka moto kwenye nafsi yako, vilivyoko ndani yako, kwenye moyo wako, vilivyoko ndani yako, vilivyoko nje yako. We don't care popote walipo. Yaka papa papa, peleka, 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 peleka huo moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Moto umewaka, moto umewaka juu yao, moto umewaka juu yao, umewaka kwenye kazi, umewaka kazini kwako, umewaka, umewaka kile chanzo cha mateso kazini kwako, chanzo cha madeni, chanzo cha madeni, chanzo cha madeni hapa riaka, chanzo cha madeni, piga hicho chanzo cha madeni, piga hicho chanzo kwa jina la Yesu Kristo, chanzo cha madeni. Unayo kazi, unalipwa mshahara mkubwa, unazo biashara, lakini madeni yamekusonga, hauna furaha, hauna amani, ni madeni kila kona, ni madeni kila kona, ni madeni kila kona, ni madeni kila kona, hauna amani, hauna furaha, madeni yamekubana, madeni yamekubana, unataka kukimbia Mji, wanataka kukimbia nyumba yako kwa sababu ya madeni. Piga hicho chanzo cha madeni, piga, piga hiyo roho ya madeni, piga hicho chanzo cha madeni, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, piga wala usione huruma. Usione huruma, usione huruma. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Usiwaonee huruma wala usiwaache, wala usiwaache. Acha moto wake, acha moto wake, acha Mungu awamalize leo. Mwambie Bwana asibaki hata mmoja wao, kisibaki hata kimoja kilicho chanzo. Hakuna chanzo kinachobaki kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Sambaratisha, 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 sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha, omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Vyanzo vinawaka moto, vyanzo vinapasuka pasuka, tazama vinavyopasuka pasuka, tazama vinaanguka, tazama vinapelekwa shimoni, tazama havipo tena, havipo tena, havipo tena, havipo tena, na mambo yao na kazi zao haziko, na kazi zao haziko, hivyo vyanzo havipo na kazi zao hazipo, vinateketezwa kabisa kwa jina la yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. La, vyanzo ni maagano, ni viapo, ni maneno. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Riaka pa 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 pa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yes. Moto umekamata, moto umekamata, moto umekamata, moto umekamata, wamekamata moto, moto umekamata, wamekamata moto, wanapigwa kwa ngurumo, kwa tetemeko, kwa radi, wanapigwa, wanapigwa kwa ngurumo, kwa tetemeko, kwa tetemeko, kwa tufani. Hivyo vyanzo vinapigwa kwa tufani. Iko tufani ya Bwana, iko tetemeko la Bwana, iko radi ya Bwana, iko ngurumo ya Bwana. Wapariaka kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, vinapasuka pasuka, vinapasuka pasuka, vinapasuka pasuka kwa jina la Yesu Kristo, vinapasuka pasuka kwa ngurumo, kwa tetemeko, kwa radi, kwa tufani, kwa sauti kuu. Ororiaka opariaka, pigo lifurikaro, pigo lifurikaro, pigo lifurikaro, pigo lifurikaro, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walikusudia ufe, walikusudia ufe, hautakufa. Vyanzo vya mauti vimepigwa, vyanzo vya magonjwa vimepigwa, vyanzo vya uharibifu vimepigwa, vyanzo vya umaskini vimepigwa, vimesombwa na tufani. Yako mafuriko ya Bwana yanapita juu ya hicho chanzo, yako mafuriko ya Bwana yanapita, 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 yanapita kama bahari ya Shamu ilivyorudi juu ya Farao, juu ya Farao, juu ya Farao, ndivyo hayo mafuriko ya Bwana yanavyopita. Ni mafuriko ya moto, wapelekee mafuriko ya moto, peleka mafuriko ya moto, peleka mafuriko ya moto, peleka mafuriko ya moto, mafuriko ya moto, yanafuriko ya moto, yanazoa, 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 yanazoa hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo, kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, kwenye mapango, hayo mafuriko yanapita kwenye mapango, yanapita kwenye mito, yanapita kwenye mito, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, yanapita kwenye mito, yanapita kwenye bahari, yanapita hayo mafuriko, yanaenda mpaka bahari, mpaka chini ya bahari, mpaka kwenye vilindi, mpaka kule vilindini, mpaka kule vilindini, yanasomba, yanasomba mpaka kule milimani, kwenye vilele vya milima, kwenye vilele vya milima, kwenye vilele vya milima. Hayo mafuriko yanapiga kile chanzo kilichokaa kwenye milima. Ninasikia upako, ninasikia upako, upako unashuka kwenye milima, upako unashuka kwenye mapango, upako unashuka kwenye miti, upako unashuka kwenye majangwa, unapita mpaka jangwani, unapita kwenye mapori, unapita kwenye mapori, unapita kwenye mapori, unapita kwenye nyumba, unapita kwenye mahekalu ya shetani, unapita kwenye mahekalu ya shetani, unapita kwenye viringa, kwenye virimba, kwenye viringa ya shetani, kwenye viringe, unapita kwenye madhabahu, unazoa zoa, unazoa zoa, unazoa zoa, unazoa zoa vyanzo, unazoa zoa vyanzo, unateketeza. Ni moto unapita, ni moto unapita. Hawajui kinachotokea, hawajui kinachotokea. Wanachoshuhudia ni tufani inapita, tufani ya moto, tufani ya moto, upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli unapita juu ya hicho chanzo, mpaka kijijini.
Kijijini kwako, kijijini kwako, kijijini kwako, kijijini kwako, kijijini kwako, kwenye madhabahu ya familia, ile madhabahu ya kifamilia, ile madhabahu ya kiukoo, ile madhabahu ya kiukoo, mahali kitovu chako kilipelekwa, mahali kitovu chako kilipelekwa, mahali nywele zako zilipelekwa, raka pa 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 pa, chanzo kinapigwa, chanzo kinapigwa, chanzo kinapigwa, chanzo kimeshika moto, chanzo kimeshika moto, hawana pa kukimbilia. Ninakwambia katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka sana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Moto umewaka, moto umewaka juu ya vyanzo vya matatizo, vyanzo vya mabaya, vyanzo vya maovu, vyanzo vya kushushwa cheo. Hicho chanzo cha kushushwa cheo, chanzo cha kutokupata uzao, chanzo cha kutokupata mtoto, chanzo cha kuharibu mimba, chanzo cha mimba kuharibika, chanzo cha mimba kuharibika, chanzo cha kisukari, chanzo cha ukimwi, vyanzo vyote, vyanzo vyote vya magonjwa, vyanzo vya kansa, vyanzo vya kansa, magonjwa ya presha, vyanzo vyote vya magonjwa kwenye mwili wako na majina yao, hata yale yasiyokuwa na majina. Oh, Mungu anafanya jambo jipya. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka juu ya vyanzo, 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 vyanzo vilivyoko kuzimu. Peleka moto kuzimu, peleka moto kuzimu. Vyanzo vilivyoko kuzimu, vyanzo vilivyoko kuzimu, vyanzo vilivyoko kuzimu, vilivyoko kuzimu, vilivyoko kuzimu, vilivyoko kuzimu. Wameshika biashara yako, wanakwamisha biashara yako, wameshika kampuni yako, wameshika taasisi yako, wameshika mikataba yako, wameshika mikataba yako. Yao walioshika hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo kilichoshika, hicho chanzo kilichoshika biashara yako, kimeshika kampuni yako, kimeshika taasisi yako, kimeshika mikataba, kimeshikilia mikataba, kimeshika contract zako, kimeshikilia ndoa yako, piga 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 piga. Ni jina la Yesu liko kazini. Ni jina la Bwana liko kazini. Ni jina la Yesu Kristo liko kazini. Ni jina la Yesu Kristo liko kazini. Ni jina la Yesu Kristo liko kazini. Ni moto wa Roho Mtakatifu uko kazini. Uko juu ya hivyo vyanzo, uko juu ya hicho chanzo. Hata kama hatujakutaja jina lako, ewe chanzo ambayo hatujataja jina lako, hatujataja jina lako, usifikiri kwamba umepona, usifikiri kwamba umepona. Wewe usiyetaja jina lako, wewe tusiyekujua, lakini uko, hatukujui, uko mahali, uko mahali. Tunaleta moto juu yako, tunaleta moto juu yako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumekulocate, tumeonyesha coordinate zako, tumekutizama popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, hata kama hatujui jina lako, hata kama hatuna taarifa zako, lakini uko kwenye maisha yetu, uko kwenye familia zetu, uko kwenye kanisa, uko kwenye kanisa, uko kwenye kanisa, uko kwenye kanisa. Wewe chanzo cha mabaya kwenye kanisa, chanzo cha mabaya kwa wachungaji wetu, chanzo cha mabaya kwenye maendeleo ya kanisa. Piga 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 piga. Yeah. Jina la Bwana liko kazini. Jina la Yesu liko kazini. Jina la Yesu liko kazini. Vyanzo vinapigwa, vyanzo vinaharibiwa, vyanzo vya mabaya, vyanzo vya uovu, vyanzo vya uharibifu, vyanzo vya umaskini, vyanzo vya umaskini, vyanzo vya madeni, vyanzo vya magonjwa vinapigwa, vinapigwa, vinapigwa kila upande, vinapigwa kaskazini, vinapigwa kusini, vinapigwa mashariki, vinapigwa magharibi, vinapigwa hivyo vyanzo, vinapigwa milimani, vinapigwa mabondeni, vinapigwa kwenye maji, vinapigwa nchi kavu, vinapigwa angani, vinakimbilia wapi? Vinapigwa kwenye moyo, vilivyoko ndani ya mwili wako, vinapigwa kwenye nafsi yako, vinapigwa kwenye nafsi yako, vinapigwa kwenye nafsi yako, vinapigwa kwenye ukoo wako, vinapigwa hivyo vyanzo, vinapigwa, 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 vinapigwa kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara. Mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Nasi leo tumelikimbilia jina la Bwana, na upako wa Bwana unafanya kazi, na upako wa Bwana unatenda kazi. Wanapigwa na anguka, wameanguka, hivyo vyanzo vimeteketea, vimeteketea. Fungua macho yako uone, vimeteketea, vimeteketea, vimeangamizwa, vimeangamizwa, havipo, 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 Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Tunapeleka moto ulao, tunapeleka moto ulao kwenye hivyo vyanzo, kwenye hivyo vyanzo tunapeleka moto ulao mpaka kijijini, peleka moto ulao ofisini kwako, peleka moto ulao kazini kwako, peleka moto ulao kanisani kwako, peleka moto ulao nyumbani kwako, peleka huo moto ulao ukatafune hivyo vyanzo vilivyoko nyumbani kwako, vilivyoko chumbani kwako, vilivyoko kwa watoto wako. Peleka moto kwa watoto wako, wapelekee moto, ukatafune hivyo vyanzo kwenye maisha yao, ukatafune hivyo vyanzo kwenye maisha yao. Piga hivyo vyanzo kwa watoto wako, kwa jukuu zako, kwa watoto wako, kwa jukuu zako, popote walipo, popote walipo, popote walipo, katika jina la Yesu Kristo. Yaka pa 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 pa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Unaweza yote, unatenda yote, unafanya mambo makubwa, unafanya mambo ya ajabu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, unafanya mambo makubwa. Oh, yes, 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 yes. Yes, yes, mambo yanatokea. Mambo yanatokea, mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu yanatokea sasa, yanatokea sasa, yanatokea sasa. Vyanzo vinateketea, vyanzo vinaangamia, vyanzo vinatoweka, vyanzo vinafutwa, vyanzo vinafutwa, vyanzo vinaondolewa kabisa. Havipo na mambo yake, havipo na kazi zake, hazipo na madhara yake haipo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vyanzo vya mabaya, Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu, Baba pokea heshima, Baba pokea utukufu. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo imekuwa amen. Imekuwa kama tulivyoomba katika jina la Yesu. Vyanzo vya mabaya vimeharibiwa, vyanzo vya uovu vimeharibiwa, vyanzo vya mabaya vimeteketezwa, vyanzo vya uovu vimeteketezwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vyanzo vya mateso na magonjwa vimeharibiwa, vimeangamizwa, havitainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pe Bwana makofi mengi na vigelegele aliye chanzo. Sema Bwana Yesu ni chanzo. Sema Bwana Yesu ni chanzo. Yesu ni chanzo. Yesu ni chanzo. Yesu ni Baba. Yesu ni Baba. Yesu ni chanzo, chanzo cha maisha yangu, chanzo cha uzima wangu. Ninajiunganisha naye Baba yetu wa mbinguni, ninajiunganisha naye kwa namna ya upya kama chanzo, kama chanzo, chanzo pekee kwenye maisha yangu. Vyanzo vingine vyote nimevikataa, nimeviharibu, nimeviangamiza katika jina la Yesu. Sasa nina chanzo kimoja kwa jina la Yesu Kristo, chanzo cha uzima, chanzo cha amani, chanzo cha furaha, chanzo cha ushindi, chanzo cha mema yote, chanzo cha mafanikio, chanzo cha ustawi. Lolote nitakalolifanya litastawi kwa sababu nimeunganika na chanzo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Bwana makofi mengi.
Asante Bwana Yesu, umetulipia gharama.
Haleluya. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Umechoka? Hebu simama, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Huwezi kuchoka, mambo makubwa yamefanyika hivi. Haleluya, haleluya. Sema asante Yesu. Umefanya mambo makubwa. Ninakusifu, ninakuabudu, ninakutukuza. Utukufu ninarudisha kwako. Amen. Utukufu na heshima yote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili.
Utukufu,
Utukufu na heshima yote ni vyako Bwana, wastahili,
Shuka kutukomboa. Wastahili, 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 wastahili.
Unaweza, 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 Baba yetu unaweza, Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, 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 Baba unaponya, unaponya, Mungu wetu unaponya, Mungu unaponya, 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 Mungu unaponya, unaponya, Yesu unaponya, unaponya, Wewe ndiwe chanzo, chanzo cha uzima. Wewe ndiwe chanzo, Baba yetu mwema. Wewe ndiwe chanzo, chanzo cha baraka. Wewe ndiwe chanzo. Tunakiri wewe ndiwe chanzo, chanzo cha uzima, chanzo cha baraka, chanzo cha maisha. Tunaishi kwa sababu tunapata uhai kutoka kwako. Tunaenda, tunaketi, tunalala, tunaamka, tunasimama, tunashinda kwa sababu tunaye wewe chanzo cha ushindi. Tu wazima kwa sababu tunaye chanzo cha uzima. Tunazo baraka kwa sababu tunacho chanzo cha baraka. Tuna uzima, tuna afya, tuna ushindi, tuna mema yote tulionayo kwa sababu tunacho chanzo cha mema. Na leo tumekuona zaidi kwa namna ya upya, nasi tunaendelea kukukiri, tunaendelea kukutukuza. Asante chanzo chetu, asante Baba yetu. Tunayo fahari, wewe ndiye chanzo chetu, our provider, our corrector, the author and the finisher. You are our God, our nourisher, you are the one. Asante Mungu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Mungu, asante Baba. Sisi tunasema asante, watu wako tunasema asante, taifa lako tunasema asante. Asante Mungu, asante Mungu, hujatuacha. Asante Mungu, you have been there always for us, you have been there to provide. Tunasema asante, uko pale siku zote kwa ajili yetu, uko pale Yesu, hujatukana, hujatukimbia, hata pale tulipotenda dhambi, hata pale tulipokuwa tumejiconnect au tumeconnectiwa kwenye vyanzo vingine, lakini ulibaki kuwa chanzo cha kutumainiwa, ulibaki kuwa chanzo cha kutegemewa, ulibaki kuwa chanzo kisicho na mashaka, kisichotiliwa shaka. Oh, oh, oh. Tunacho chanzo cha ajabu, tunacho chanzo kilicho chema, tunacho chanzo cha furaha yetu, tunacho chanzo cha amani yetu, na sasa kiko karibu nasi kuliko wakati mwingine, than any time never before. Yes, yes. Oh, asante. You are in our ministry, you are in us. Yes, and in our ministry. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu na wewe ni mwaminifu. Asante Mungu. You are always ready to provide. You are always ready to give us a source. You are always there to act. You are always there for us. Even when we are not there for you, but you remain to be there for us. Oh, thank you Jesus. You are a wonderful source. Chanzo cha ajabu, chanzo cha ajabu. Ndio maana tunasema wewe ni Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa chanzo. Pigia chanzo makofi. Chanzo, chanzo, sema chanzo. Ameharibu vyanzo. Haleluya. Chanzo ameharibu vyanzo. Chanzo ameharibu vyanzo. Chanzo ameharibu vyanzo. Amen. Chanzo chema, sema chanzo chema, chanzo cha mema ameharibu chanzo cha mabaya, vyanzo vya mabaya. Chanzo cha mema ameharibu chanzo cha mabaya kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa kanisa langu, kwa kanisa langu, kwa kanisa letu. Chanzo cha mema ameharibu chanzo cha mabaya, chanzo cha mabaya, chanzo cha mabaya, chanzo cha mabaya. Amen. Unaamini imekuwa hivyo? Mpe Bwana makofi mengi. Basi leta sadaka yako kwa Bwana, sadaka yako ya uaminifu, sadaka yako ya kusema wewe ni Mungu, sadaka yako ya kusema haya uliyoyafanya hakuna awezaye kuyafanya, yale aliyoyatenda hakuna awezaye Kuyatenda. Haleluya. Yes. Haleluya.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda yale.
Leta sadaka yako. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
ndani yangu. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda yale.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye, awezaye. Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda yale.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye, Baba. Uzima alonipa ndani yangu, hakuna awezaye kunipa yale.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Hakuna awezaye kuyatenda.
Aliyenitendea Yesu.
Ni Yesu awezaye.
Haleluya. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jifunike kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kili wetu tunaamini tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Iwe kwetu sasa na ukiri wetu katika jina la Yesu Kristo, msimamo wetu na la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Iwe kwetu sasa na ukiri wetu na msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hongera sana. Mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera. Mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera, mpe jirani yako hongera. Chanzo kibaya kimepigwa, kwani usimpe hongera? Hongera, hongera, hongera. Vyanzo vimepigwa, vyanzo vya uovu, vyanzo vya umaskini. Mpe jirani yako hongera, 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 hongera. Kumwomba Mungu, lengo kubwa ni